Uturuki ipo karibu kuanza enzi mpya katika sekta ya usafirishaji na biashara ya kimataifa baada ya mkataba wa amani kati ya Azerbaijan na Armenia kufungua rasmi njia ya kimkakati ya usafirishaji kupitia Caucasus Kusini inayojulikana kama Zangezur Corridor. Njia hii inapitia Armenia na kuunganisha eneo kuu la Azerbaijan na jimbo lake dogo lililojitenga Nakhchivan ambalo linapakana na Uturuki. Mkataba huu ulisainiwa wiki iliyopita kwenye mkutano wa pande tatu ulioandaliwa na Rais wa Marekani Donald Trump, ambapo Rais Ilham Aliyev wa Azerbaijan na Waziri Mkuu Nikol Pashinyan wa Armenia walikubaliana kumaliza miongo ya uhasama. Chini ya makubaliano hayo, Marekani itakuwa na haki za maendeleo ya njia hiyo ambayo inapita karibu na mpaka wa Iran, jambo ambalo Tehran imepinga vikali. Kwa Azerbaijan, mzalishaji mkubwa wa mafuta na gesi, Zangezur Corridor itakuwa njia ya moja kwa moja kuunganisha na Uturuki na kisha kuelekea Ulaya. Njia hii itajumuisha reli, mabomba ya mafuta na gesi pamoja na mitandao ya nyuzi ya mawasiliano FiberOptics. Kulingana na Bilgehan Engin, mwenyekiti wa chama cha usafirishaji na usafirishaji mizigo ya Uturuki UTIKAD, njia hii si mradi wa usafirishaji pekee bali ni mpango wa kimkakati wa kubadilisha njia za biashara, mitandao ya usafirishaji na mizani ya kisiasa ya eneo hilo. Kupitia Zangezur Corridor, Uturuki inaweza kuimarisha nafasi yake kama lango kuu la nishati na mawasiliano kati ya Mashariki na Magharibi. Bandari zake za Istanbul na Mersin zinaweza kuwa vituo muhimu vya kupeleka bidhaa Ulaya, huku gharama na muda wa usafirishaji ukipungua sana. Njia hii itakuwa mbadala na nyongeza ya MiddleCorridor inayopita China, Bahari ya Caspian, Azerbaijan, Georgia, Uturuki hadi Ulaya. Kwa sababu ya vikwazo vya miundombinu na ucheleweshaji wa forodha nchini Georgia, Zangezur Corridor inaweza kupunguza kwa kiasi kikubwa ucheleweshaji huo na kutoa njia ya moja kwa moja kuelekea Asia ya Kati. Reli iliyopangwa ya Kars, Iğdır, Nakhchivan itaunganisha Uturuki moja kwa moja na Azerbaijan na kuongeza maendeleo ya kanda za mashariki mwa Uturuki. Hata hivyo, UTIKAD inatahadharisha kuhusu hatari za kisiasa. Uwepo mkubwa wa Marekani katika usimamizi wa njia hii unaweza kuchochea hofu ya China kuhusu usalama wa biashara yake na kusababisha hatua za kujibu, kupunguza ushawishi wa Urusi katika Caucasus Kusini na kuweka shinikizo za kisiasa zinazoweza kudhibiti uongozi wa Uturuki katika sekta ya usafirishaji. Engin anasisitiza kuwa Uturuki inapaswa kuendesha mchakato huu kwa uangalifu wa kijiografia na kiuchumi, ikidumisha uhuru wa kimkakati na sera iliyosawazishwa kulingana na mienendo ya eneo hilo.